Mepanga kutumaliza, wamepanga kutumaliza, wamepanga kutumaliza, wamepanga kutumaliza, wamepanga kutumaliza, wamepanga kutumaliza, wananchi kutumaliza, wamepanga kutuua. E Mungu Baba, kama mashabiki wa Simba uliwaachia wanafunzi wako ndo watuumbe, Baba tuambie Mungu wangu, kama umechoka kupa mashabiki wa Simba tupate furaha, Baba tuambie, tuna misimu mitano ya mateso, kilio na damu. Baba unawaruhusu da Yanga Afrika wanamsajili huyu Ngoma, midfielder wa boli. Mungu wangu Baba, Ngoma acheze nyuma, mbele acheze Duke Abuya. Namba 6 Ngoma, namba 8 Duke Abuya, namba 9 Shalulile, namba 7 acheze Kangwanda, 11 Allan Okello au Zakwani. Mungu wangu, kama mashabiki wa Simba uliwaachia wanafunzi wako ndo watuumbe, Baba rudi utuumbe tena. Tunapitia mateso magumu. Yaani msimu ujao Mungu wangu utakuwa soa kilio na damu, watu watajinyonga. Niko nawaza kuna VAR, kuna kanuni zimetungwa, afu kuna usajili bora wa Yanga. Simba tutakuwa tuna gani? Refa akileta mahaba akatoa Simba penalty hazieleweki, VAR inarudia. Shomari Kapombe zile ana dive, hakuna msimu ujao. Mungu Baba, kama kuna kitu mashabiki wa Simba tulikukwaza, naomba utuambie, tukuombe samahani. Yaani kuna venye Mungu kama ametuchoka mashabiki wa Simba, yani hataki kabisa. Hii midfielder nilijua ni masiara. Yaani nilijua kabisa Yanga hawezi kumsajili hii midfielder. Alafu wachambuzi, si mlituambia Ahly washamsajili huyu mchezaji? Mkasema hawezi kuja Bongo, amesajiliwa na Ahly. Inakuwaje yuko Yanga? Ina maana Yanga wamewabiti Ahly. Kama kuna venye kuna pahala tuliwakosea, mtusamee. Huyu jamaa Ngoma ni next level guys. Next level, ni mtu wa hali ya juu sana. Yanga mnataka nini jamani? Huu usajili kweli ni kwa ajili yetu tuliokuja kuchimba dawa au mna mengine ya kwenu?